Vedastus alisaini tangu dirisha lilipofunguliwa mwanzoni tu. Yani nadhani ilitakiwa ndo kuwa zile sajili ambazo za mwanzo mwanzo kutambulishwa, yani kabla hata ya kina Morris Abraham ambaye pia tunafahamu alikuwa na timu muda mrefu. Lakini Vedastus alitakiwa kutolewa kwa mkopo. Walichokifanya Simba ni kuna ile mnasema unamsaini mchezaji lakini bado anapewa nafasi ya kwenda kucheza sehemu nyingine, nyinyi mkiwa ndio wamiliki wake, mtakapomhitaji mtamchukua. Ndio kitu ambacho Simba walitaka kufanya, lakini taarifa baadaye zikaja kutoka ni dili ya kumpeleka kwa mkopo imeshindikana. Ndio maana hata Vedastus ya kwenda wapi Misri kwenye kambi, lakini alisha saini zamani.
Lakini bonge la mchezaji.
Yes, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Kwa walichofanya Simba kwa kuwa swala la yeye kupelekwa kwa mkopo limeonekana limeshindikana, wameamua wamtambulishe na wamemjumuisha kwenye kikosi. Yasko wanaendelea kuongeza watu wengine kwenye eneo la ulinzi, na ndo tunarudi kule kwenye ile kauli yako ambayo ulizungumza kuhusu Mwalimu Fadlu.
Ehe. Eh.
Yani msimu huu asipopata mafanikio ndio utakuwa msimu wake wa kuondoka.